Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo na mpisha BMJ Muridhi kutupasha habari nyingine za dunia kwingineko.
Zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amerudi nyumbani kutoka hospitalini ambako anatarajiwa kutumikia miezi iliyobaki ya kifungo chake cha miezi 15 kwa kukaidi amri ya mahakama. Vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kwamba alirudi nyumbani kwake Nkandla katika jimbo la KwaZulu Natal jana Alhamisi kutoka hospitali ya kijeshi katika jimbo la Gauteng, kulingana na ripoti ya Times Live. Wakfu wa Zuma ulieleza wiki iliyopita kwamba haungetangaza siku ambayo wangetolewa hospitalini kwa sababu za kiusalama. Mapema wiki hii kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 79 hakufika mahakamani pale kesi yake ya rushwa ilipoanza kusikilizwa tena, na waendesha mashtaka wakadai kwamba kutokuwa na hali nzuri ya afya sio sababu nzuri ya kutofika mahakamani. Watuhumiwa watatu wanaodhaniwa kuhusika na utekaji nyara wa zaidi ya wanafunzi 100 katika jimbo la Kaduna nchini Nigeria wamekamatwa. Msemaji wa polisi Frank Mba amesema maafisa wa usalama wanawatafutilia wanachama wengine 22 wa genge lililohusika na utekaji nyara huo. Mba anasema kwamba hao ni miongoni mwa watu 50 wanaoaminika kuwa wanachama wa magenge mbalimbali yanayoendesha shughuli zao za kihalifu katika majimbo ya kaskazini magharibi na kati ya Nigeria. Watu hao wamekamatwa wakati serikali za majimbo zinawaandikisha wanamgambo kusaidia kuimarisha usalama katika majimbo yao. Hapo tarehe 5 mwezi Julai, watu waliokuwa na silaha walivamia shule ya sekondari ya Bethel Baptist iliyo katika jimbo la Kaduna na kuwateka wanafunzi 121. Karibu wanafunzi 20 kati yao hawajaachiliwa kufikia sasa. Kamati ya bunge ya Uingereza inayokagua misaada inayotolewa na nchi hiyo imeeleza kupunguzwa kwa misaada ya baadhi ya nchi za Kiafrika kuwa ni jambo baya na la unafiki. Kamati ya maendeleo ya kimataifa inasema nchi kadhaa za mashariki mwa Afrika zinazokumbwa na mizozo zitashuhudia kupunguziwa hadi nusu au zaidi ya misaada yao, licha ya kwamba zinatambuliwa kama nchi zinazohitaji misaada zaidi. Serikali ya Uingereza imetaja athari za kifedha kutokana na janga la COVID-19 kuwa sababu ya kupunguza msaada huo. Nchi zinazohusika ni Kenya, Ethiopia, Msumbiji, Sudani Kusini na Somalia. Kamati hiyo imesisitiza kwamba msaada wa Uingereza unahitajika zaidi hivi sasa kuliko wakati mwingine wowote kutokana na kuongezeka kwa mzozo wa kibinadamu kufuatia migogoro pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa. Mlima wa volkeno kwenye kisiwa cha La Palma katika visiwa vinavyomilikiwa na Uhispania vya Canary unaendelea kulipuka na kurusha juu matope ya moto na moshi mwingi kwa karibu wiki moja sasa, na kuongeza wasiwasi kwamba matope ya moto yanayogeuka na kuwa mawe meusi huenda yakasababisha hasara zaidi katika siku chache zijazo. Maafisa wa kisiwa cha La Palma wanasema kwamba ingawa kasi za matope ya moto zimepungua sana, mlipuko unaoendelea huenda ukafungua njia nyingine ya kupita na kuharibu mali kwenye kisiwa hicho. Zaidi ya nyumba 200 zimeharibiwa na maelfu ya watu waliokimbia makwao hawataweza kurudi nyumbani hivi karibuni, hata ingawa baadhi wanaruhusiwa kurudi kuchukua mali yao, huku serikali ya visiwa hivyo ikisema kwamba inatafuta makazi katika visiwa vingine kuwapeleka wale waliopoteza nyumba zao.